Biblia inazungumza juu ya tukio ambalo ni la kipekee sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ambavyo ni maombi yetu Disemba, Mungu akatupe majibu ya pekee sana. Are we in agreement? Maandiko yanasema basi hao waliochukua hilo sanduku walipofika Yordan, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordan hujaa hata kingo zake na hufurika wakati wote wa mavuno. Kwa hiyo note this, walikuwepo makuhani ambao walikuwa wanabeba sanduku la agano, na sanduku la agano back then ilikuwa linabeba uwepo wa Mungu. Back then, kipindi cha zamani, ukiona unazungumza kwa habari ya sanduku la agano, maana yake ni mahali ambako uwepo wa Mungu ulikuwepo. Na siku zote sanduku la agano walikuwa wanaliweka kwenye hema, kama eneo hilo wingu litakuwepo. Wingu likiwa halipo, maana yake Mungu hakiwa hayupo kwenye hilo eneo, walikuwa wanaondoa sanduku la agano, wanaondoka nalo. Na sanduku la agano lilikuwa halibebwi na kila mtu, lilikuwa linabebwa na makuhani. So imefika kipindi ambacho Yoshua na Israel wanatakiwa wavuke kwenye mto ambao ni mto mkubwa sana, unaitwa mto Yordan. Yoshua anatakiwa avuke na Israel kwenye mto Jordan. Kumbuka Yoshua amepewa makabila 12 ya Israel ili aweze kuvuka nayo. Na katika kila kabila alipatikana kuhani. Na hao makuhani ndio walikuwa wametengwa kwa kazi maalum ya kushika au ya kubeba sanduku la Bwana. I'm telling you, mnaweza mkawepo watu 30 au 20 kwenye familia, lakini atakuwepo mtu mmoja ambaye Mungu amemteua, amemchagua kwa ajili ya kutembea na sanduku la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Mungu amekuchagua wewe utembee na sanduku lake, that's why we are here today in the mighty name of Jesus. Mwambie jirani yako, Mungu amekuteua. Ukiteuliwa na Mungu hauhitaji watu wakupigie kula. Ni Mungu mwenyewe anaangalia kwamba uwezo upo ndani wa kutembea na sanduku lake. So to cut the story short, Biblia inasema ikafika kipindi wanatakiwa wavuke, lakini hawawezi wakavuka pasipokuwa na lile sanduku. Hawawezi wakavuka pasipokuwa na lile sanduku. My Bible is very clear. Inasema kipindi hiko ni kipindi kilikuwa cha mavuno. Kwa hiyo walikuwa wanavuna kipindi ambacho maji yanakuwa yamejaa sana kwenye mto Jordan. Maana yake maji yalikuwa yamejaa mpaka kwenye kingo za mto. Mwambie jirani yako, maji yalikuwa yamejaa mpaka kwenye ukingo wa mto. Mgeukie na mwambie maji yalikuwa yamejaa mpaka kwenye ukingo wa mto. Mwambie tena, maji yalikuwa yamejaa mpaka kwenye ukingo wa mto. Imagine maji yamejaa mpaka kwenye ukingo wa mto. Hawa wamebeba sanduku la Bwana na wanatakiwa wavuke kwenye ule mto. Maji yamejaa. Let me tell you something. Calculations za Mungu siku zote ziko tofauti na uhalisia. Hesabu za Mungu siku zote hazifanani na uhalisia. Kiuhalisia ni walitakiwa waone maji hayapo au kuna daraja ndio waweze kuvuka. Are we in agreement? Kiuhalisia walitakiwa waone maji hayapo ili wavuke, lakini according to God wanatakiwa wavuke maji yakiwa yako pale pale. Today in the mighty name of Jesus Christ, tunaenda kuvuka kwenye Jordan iliyoko mbele yetu. Hatuvuki Jordan ikiwa haina maji, tunavuka Jordan ikiwa na maji. Hatuvuki Jordan ikiwa haina maji, tunavuka Jordan ikiwa na maji. Tena kipindi ambacho maji yakiwa ni mengi sana. You know there's a difference ya kuvuka mahali pakiwa tayari njia imetengenezwa, na kuna tofauti umebeba uwepo wa Mungu, umebeba sanduku la Bwana, na Mungu anakuambia kanyaga hapo. Disemba tunaenda kuikanyaga in the mighty name of Jesus. Disemba tunaenda kuikanyaga in the mighty name of Jesus. Disemba ina siku 31. Tunaenda kukanyaga siku 31 in the mighty name of Jesus. Hatuendi kukanyaga katika mambo yanayowezekanika, tunaenda kukanyaga katika mambo yaliyoshindikanika. Disemba tunaenda kukanyaga katika mambo ambayo hayawezekaniki kabisa, katika mambo ambayo hayawezekaniki kabisa. As long as tumebeba sanduku la Bwana, hatuwezi tukazama kwenye mto Jordani. Hatuwezi tukazama kwenye mto Jordani. Hatuwezi kuzama kwenye mto Jordani. Biblia inasema, maandiko yanasema wale makuhani wakiwa wamebeba sanduku na Yoshua akiwepo, wakaanza kukanyaga maji ya mto Jordani. Na walipokuwa wanakanyaga maji ya mto Jordani, ndipo njia ikatengenezeka. Kila wakikanyaga mto ukazidi kukauka, wakapita. In the mighty name of Jesus, I prophesy juu ya Disemba, natabiri juu ya Disemba, natabiri juu ya Disemba ya kwamba tutakanyaga na hali itakuwa kavu, tutakanyaga na njia itatengenezeka. Disemba tunaitengenezea njia leo in the mighty name of Jesus. Ikiwa hawa Israel, hawa makuhani walipokuwa wanakanyaga, ndipo mto Jordani pakawa pakavu. Kadiri wakikanyaga ujasiri ukaongezeka, wakavuka kwenye mto Jordani. Na tabiri juu yako na walioko nyuma yako watavuka kwa sababu yako. Jordani yako itakauka, Jordani yako itakauka. Nasema mto wako wa Jordani, inawezekana ikawa ni kazi ya mikono, inawezekana ikawa ni biashara, ikawa ni afya, anything kinachoitwa mto Jordani kwako, Mungu atatengeneza the new history. Mungu ataandika the new history. I see your new history in the mighty name of Jesus. I see your new history in the mighty name of Jesus. I see your new history in the mighty name of Jesus. I see your new history in the mighty name of Jesus. Oh, my Bible is very clear. Inasema Jordan walipokuwa wanakanyaga, kadiri wakikanyaga panakuwa pakavu, wanapita, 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 wanapita. I declare and I prophesy, tutakanyaga kwenye vitu ambavyo hakuna aliyewahi kukanyaga akavuka, ila wewe utakanyaga, utaweza ukavuka. Yoshua hakuwa na CV kama ya Musa. Musa alikuwa na CV ya kugeuza chura, alikuwa na CV ya kuua watu, ili alikuwa na CV kubwa Musa, lakini Yoshua hakuwa na hiyo CV, lakini alifollow the instruction. Na sisi tunaenda kuvuka mahali ambako hata kama tutaonekana hatuna uzoefu kwa nje, ila roho zetu zina uzoefu in the mighty name of Jesus. Start to speak your word now. Start to speak your word now. Start to speak your word. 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 Anza kutamka neno kwa habari ya kuvuka mahali ambako hakuna njia. Start to speak your word. Start to speak your word. Sema Father in the mighty name of Jesus. Sema Lord in the mighty name of Jesus. Sema Father in the mighty name of Jesus. Sema Baba katika jina la Yesu Kristo. Baba katika jina la Yesu Kristo. Kila mahali ambako, kila mahali ambako, kila mahali ambako Kuna mto Jordani, kuna mto Jordani kila mahali ambako kuna mto Jordani, kila mahali ambako kuna mto Jordani wangu uliosimama mbele yangu, kila mahali ambako kuna mto Jordani uliosimama mbele yangu, siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo, siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo, ninakanyaga, ninakanyaga, ninakanyaga kwenye maji ya kina kirefu, ninakanyaga kwenye maeneo ambayo njia haipo, njia haipo, lakini ninakanyaga ili niweze kuvuka. Nakanyaga kwenye eneo ambalo njia hakuna, lakini nakanyaga leo, nakanyaga leo, ninakanyaga leo, ninakanyaga leo, ninakanyaga leo. Stand up wherever you are. We're going to pray. There's a difference ya kukuta muujiza ushafanyika na kuna tofauti ya kuwa the part of your testimony, kuwa sehemu ya huo ushuhuda, ya huo muujiza. Sema Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neema ya kikuhani. Asante kwa ajili ya neema ya kikuhani ulioiweka katika maisha yangu. Asante kwa ajili ya neema ya kikuhani ulioiweka kwenye maisha yangu. Asante kwa ajili ya kunichagua na kuweka ukuhani ndani yangu ili niweze kukanyaga kwenye kila eneo ambalo njia haipo, lakini umenifanya kuwa mtengeneza njia. Kila eneo, kila eneo ambalo lina changamoto za kutosha, lakini umenisimamisha mahali palipobomoka, lakini umenisimamisha mahali palipobomoka ili niweze kukanyaga, ili njia iweze kutengenezeka, ili niweze kukanyaga, ili njia iweze kutengenezeka katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya mwezi wa 12. Asante kwa ajili ya tarehe 1 mpaka tarehe 31 zilizo katika mwezi wa 12, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwezi wa 12 ninachukua hatua leo, ninachukua hatua leo, ninachukua hatua leo. Mahali ambako hakuna njia, mahali ambako hakuna njia, ninakanyaga kwa ajili ya njia kuweza kutengenezeka. Ninakanyaga mahali ambako njia haijawahi kutengenezeka, ila kwa sababu ya ukuhani ulioko ndani yangu, ila kwa sababu ya ukuhani ulioko ndani yangu, ninakanyaga leo, ninakanyaga leo, ninakanyaga leo. Jordani, mto Jordani ulioko mbele yangu, mazingira hayaruhusu, wala season hairuhusu, mazingira hayaruhusu, wala wakati hauruhusu, lakini kwa neno la Bwana lililoachiliwa leo kwa ajili ya mwezi wa 12, ninakanyaga, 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 ninakanyaga. Ewe njia, haujawahi kutengenezeka toka misingi ya familia ilipoanza, tangu misingi ya dunia ilipoanzishwa, kwenye nyumba ya baba yangu, kwenye nyumba ya mama yangu, hii njia haijawahi kutengenezeka, hii barabara haijawahi kufunguka, haijawahi tokea, haijawahi tokea. Lakini mimi leo kwa neno la Bwana ninasimama, kwa neno la Bwana ninaukabili mto Jordani, ninaukabili mto Jordani kwa neno la Bwana, ninaukabili mto Jordani, ninaukabili mto Jordani, ninaukabili mto Jordani kwa neno la Bwana, ninaukabili mto Jordani, ninaukabili mto Jordani. Ewe njia, ewe njia Uliyefungwa kwa maji ya mto Jordani, leo kwa neno la Bwana njia ifunguke. Ninakanyaga. Speak a word, speak a word, speak a word. Speak a word, speak a word. Speak a word, speak a word. Speak a word in the mighty name of Jesus, Lord. Father, December, December, here we are. December tunakanyaga. December tunakanyaga. December tunakanyaga. December tunakanyaga. December tunakanyaga. December tunakanyaga. Tunakanyaga mahali ambako njia haipo. Tunakanyaga mahali njia haipo. Tunapokanyaga njia inatengenezeka. Unapokanyaga njia inatengenezeka. Speak a word, speak a word, speak a word. Unapokanyaga njia inatengenezeka. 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 There is a way, there is a way, there is a way, there is a way. There is a way in the mighty name of Jesus. Kandaramasa katara. Ni kweli mazingira hayaruhusu. Ni kweli mazingira hayaoneshi njia. Ni kweli mazingira hayaoneshi njia. Lakini darababatara batara. Korimanda ramando. Korabakatarata. Kanda ramaso kotara. Ni kweli mazingira hayaruhusu. But speak a word. Ni kweli mazingira hayaruhusu, lakini tamka neno leo. Kanda ramata rabata. Israeli wamefika. Wana ramando robota. Ni kweli uwepo wa Mungu wanao, ila walitakiwa wakanyage. Kanda ramasa katara. Ni kweli uwepo wa Mungu tunao, lakini lazima tukanyage. Lazima tukanyage. Indaramato robosaka. Disemba robosakatara. Tunakanyaga, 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 tunakanyaga. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kandarapasakata. Korabatarabata. Koramando robosa. Koramatarabata. Koramanda ramando. Korimanda ramando. Tunakanyaga, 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 tunakanyaga. Mungu anaitengeneza hiyo njia. Mungu anaitengeneza hiyo njia. Mungu anaitengeneza hiyo njia. Go far, go far, go far. Go far, go far, go far. Hiyo njia inatengenezeka. Hiyo njia inatengenezeka. Hiyo njia inatengenezeka. Hiyo njia inatengenezeka. Ndaramashakataraba. Korimando robo sakata. Koramando robotaya. Korimanda ramanda. Koribatara bataya. Hiyo njia inatengenezeka kwenye uchumi wako, kwenye uchumi, kwenye familia, kwenye uzao, kwenye kazi za mikono. I see the new way. Kanaramando robota. God will make a way. God will make a way. Naramando robosakata. Njia inatengenezwa, barabara inatengenezwa, njia inafunguka, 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 njia inafunguka. In the mighty name of Jesus. Njia zinafunguka leo, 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 njia zinafunguka leo. Kuna mahali na matarapo, njia zinafunguka leo, njia zinafunguka leo. Ikandaraba, ikandarama, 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 koramataya, koramandaraba. Njia zinafunguka, barabara zinafunguka, njia zinafunguka. Mahali ambako njia ilikuwa haipo leo inafunguliwa. Mahali ambako njia zilikuwa hazipo leo zinafunguliwa. Mahali ambako njia zilikuwa zimeharibiwa leo zinafunguka, leo zinafunguka, leo zinafunguka.
Tunakanyaga Disemba, Disemba, tunakanyaga Disemba, Disemba, tunakanyaga Disemba, tunakanyaga Disemba.
Shama Sandarama.
Oh, njia
Speak your word, speak your word, speak your word. Speak your word, speak your word, speak your word. Speak your word, speak your word. Speak your word, speak your word. Wengine hapa ni wakina Joshua, wengine hapa ni makuhani, wengine hapa ni wakina Joshua, wengine hapa ni wakina Joshua, wengine hapa ni wakina Joshua.
Wengine hapa ni makuhani. Aramatorobotarabata koramandorobosata korimanda ramanda. Kile kinachoenda kufanyika Disemba hakijawahi kufanyika kabla. Kile kinachoenda kufanyika Disemba hakijawahi kutendeka kabla. Kandaramatorobotaya. Yale Mungu anaenda kuachilia kwetu Disemba hajawahi kufanyika, sio kwetu tu, hata kwenye nyumba zetu, hata kwenye biashara tulizo nazo, hata kwa watoto wetu, hata kwenye kila kitu. What is going to happen in December hakijawahi kufanyika kabla, hakijawahi kutendeka kabla, haijawahi kutokea kwenye historia ya Jordani. Jordan ikakauka ili watu wavuke. Mungu anakausha situations, Mungu anakausha hali mbalimbali hapa ili tuweze kuvuka Disemba. Mungu anakausha hali mbalimbali ili tuweze kuvuka Disemba. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Father, my Jesus, my Jesus. Mungu anakausha magonjwa, Mungu anakausha tabu, Mungu anakausha aibu, Mungu anakausha mauti. Koroboshakatara koramandorobota. Ni kweli Jordan iko mbele yetu, ni kweli Jordan iko mbele yetu, ni kweli Jordan iko mbele yetu. Oh Joshua, Joshua, usikimbie Jordani. Oh makuhani mlio na moda na Joshua, makuhani ambao mmebeba sanduku, oh msiukimbie mto Jordani, maana ndo majira ya kujiliwa kwenu, maana ndo majira ya kujiliwa kwetu, maana ndo majira ya kujiliwa kwetu. Haya ndio majira ya kujiliwa kwetu. Oh Joshua, Joshua, usiukimbie mto Jordani. Umewekwa mbele ili uweze kuvuka, umewekwa mbele ili uweze kuvukwa. Imandorobosata ramandorobosanda koramanda ramanda kondorobosakatara Joshua nirimando korimanda shatarabata. Oh, nisikilize Joshua, nisikilize Joshua, nisikilize Joshua, nisikilize Joshua. Hii hali iliyowekwa imewekwa ili uvuke. Hii hali iliyowekwa imewekwa ili uvuke. Unapokanyaga Joshua, hiyo bahari inagawanyika, huo mto unagawanyika Joshua. Oh Joshua, Joshua, oh Joshua, Joshua. Satarabando. Ziaba, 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 ziaba. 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 Oh Joshua, ni kweli mto Jordan uko mbele yako. Oh Joshua, ni kweli mto Jordan uko mbele yako. Oh Joshua, ni kweli mto Jordan uko mbele yako. Oh Joshua, ni kweli mto Jordan uko mbele yako. Na maswali unayojiuliza unasema tutavukaje hapa? Tutavukaje hapa? Tutavukaje kwenye mto Jordan? Na mimi Mungu ananiambia by any means ni lazima uvuke kwenye mto Jordan. Shandaramando robosaka kandaramando robosa sitiri potaya kindaramando robosa kindaramasatara shandaramasotia kataraba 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 kataraba. Joshua, Joshua, ni kweli Jordan iko mbele yako. Mando robo satara shandaramando naramando robosa shandaramasotaya naramando robosa jatarabasakata daramando robosataya jandaramando robosakata. Ni kweli kila ukitazama bahari imejaa, mto umejaa. Kila ukitazama mto umejaa kila mahali. Kila ukitafakari unasema nitavukaje, lakini Jordan iko mbele yako kwa sababu Mungu ameachilia uwezo wa kuvuka. Naramasakatara sandaramashokotia kandaramando robosata. Oh, Jordan ulioko mbele yangu, haya ni majira ya kujiliwa kwangu. Oh, Jordan ulioko mbele yangu, haya ni majira ya kujiliwa kwangu. Haya ni majira ya kujiliwa kwangu.
Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Mungu yuko hapa. I just want to tell you, nataka nikwambie kwenye hili ombi ambalo naenda kukuingiza muda huu. God is here. He's here. Oh. Alipano Yesu. Alipano Yesu. Alipano Yesu. Alipano Yesu. My daddy, my daddy, your baby is here. My daddy, my daddy, your baby is here.
My daddy, my daddy, your baby is singing. I will be singing and shouting and dancing for the rest of eternity. My daddy, my daddy, your baby is singing. I will be singing and dancing and shouting for the rest of eternity. My daddy, my daddy, your baby is singing. I'll be singing and dancing and shouting for the rest of eternity. My daddy, my daddy, your baby is singing. I'll be singing and dancing and shouting for the rest of eternity. My daddy, my daddy,
Your baby's here.
your baby is singing. I'll be singing and dancing and shouting for the rest of eternity. My daddy, my daddy, your baby is singing. I'll be singing and dancing and shouting for the rest of eternity. My Jesus, my Jesus, your baby is singing. I'll be singing and dancing and shouting for the rest of eternity. My daddy, my daddy, your baby is singing. I'll be singing and dancing and shouting for the rest of eternity. My daddy, my daddy, your baby is singing. Oh, I'll be singing and dancing and shouting for the rest of it. Oh, my daddy, my daddy, your baby is singing. Lord, I will be singing. Oh, my daddy, my daddy, your baby is singing. Oh, I will be singing. Oh, oh, oh. Yeah, my daddy, my daddy, your baby is singing.
Is here, good God. Is here, good God. Is here, good God. Nyosha mkono wako wa kulia juu. He's here. He's here, our good God. Natusikia in my spirit ya kwamba Disemba Mungu anaachilia maachilio yake juu yetu. Nisikilize Joshua aliyoko hapa. Joshua, Joshua, Joshua. Nisikilize Joshua aliyoko hapa. Disemba ni maachilio yako. Joshua, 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 Joshua. December is your month. December ni mwezi wako wa maachilio. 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 Disemba ni mwezi wako wa maachilio. Disemba ni mwezi wako wa maachilio. Joshua, Disemba ni mwezi wako wa maachilio. Joshua! Joshua, December is your month. December is your month. December is your month. December is your month. Jordan alitakiwa tu, I mean, Joshua aliambiwa tu na Mungu, just go there, just go there, just go there, go there. No matter unaona mto Jordan maji yamefurika, but go there. Na mimi Mungu ananiambia nikwambie wewe Joshua. Na wewe Mungu ananiambia nikwambie wewe Joshua. Ndio maana katika one of the first, katika mfungo ambao umesikia hali ya kuugua sana, ni mfungo huu wa kuingia Disemba. Ni Mungu alikuwa anakuambia ahead of you kuna mto Jordan. Ahead of you kuna mto Jordan. Na Mungu anatumia Jordan kuachilia maachilio kwenye maisha yako. Unapozungumza maachilio, ni Mungu anakutembelea, alafu anafanya zaidi ya vile ambavyo haujawahi kutafakari, haujawahi kuwaza. December is the month kwa wale wakina Joshua. Napozungumza wakina Joshua, ni wale ambao Mungu anawaingiza kwenye new season, kwenye new season ya kiutawala, kwenye familia, kwenye kazi, everywhere. Kuna wangu wale wakina Joshua wameingizwa kwenye new season, umeingizwa kwenye new season, umeingizwa kwenye new season. By the grace, by the grace, by the grace, by the grace. This is one new season. This is one new season, Joshua. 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 Joshua, this is a new season. Nyosha mkono wako kulia tu. Nyosha mkono wako kulia tu juu, Joshua. Mwingine, you are here but you are Joshua. Kuna kina Joshua ambao hata hawajitambui, but you are a Joshua. People, they are waiting for you. People, they are waiting for you. People are waiting for you, Joshua. Makuhani hawawezi kwenda without your word, Joshua. Joshua, nisikilize, kuna kitu Mungu anakufanyia muda huu.
Kuna kitu Mungu anakiweka kwenye sauti yako, kwa sababu makuhani walioko nyuma hawawezi kwenda pasipo wewe kuwaonyesha njia, pasipo wewe kuambia ni hapa. Kuna wakina Yoshua ambao Mungu anaweka voice of authority kwenye vinywa vyao. December you need the voice of authority. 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 Joshua, makuhani wote wako nyuma wanasubiria the authority from you. Wanasubiria tu uambie, bebeni sanduku tupite hapo. Makuhani wamekaa kwenye hema. They are waiting for your voice. They are waiting for your voice. They are waiting for your voice, Joshua. They are waiting for your voice. Right, Jesus. Imagine makuhani, they are waiting for you. Imagine wabeba sanduku wanakusubiria wewe Joshua. Imagine kwenye hiyo ofisi wanakusubiria wewe ukae kwenye nafasi. Imagine in your family wanasubiria wewe ukae kwenye nafasi. Imagine in the church wanasubiria wewe ukae kwenye nafasi. Even the priest, they are waiting for you, Joshua. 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 Mungu kuna kitu anakifanya kwenye vinywa vyetu leo. As long as you are here, kuna kitu Mungu anakifanya kwenye kinywa chako. As long as uko online, kuna kitu Mungu anakifanya kwenye kinywa chako. As long as you are here, as long as you are here, there is a voice of authority Mungu ana restore in your mouth. There is a voice of authority Mungu ana restore in your mouth. Kuna sauti yenye mamlaka Mungu anairejesha kwenye kinywa chako. Sema, Father, in the mighty name of Jesus. Sema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ile sauti yenye mamlaka, ile sauti yenye mamlaka irejee kwenye kinywa changu. Ile sauti yenye mamlaka, ile sauti yenye mamlaka, ile sauti yenye mamlaka, ili tuvuke. Ile sauti yenye mamlaka irejee kwenye kinywa changu. Sema, ile sauti yenye mamlaka. Speak a word concern the voice of authority. Speak a word concern the voice of authority. Speak a word concern the voice of authority. Speak a word, speak a word. December things must happen. Vitu lazima vitokee December. With the voice of authority. With the voice of authority. With the voice of authority. Speak a word, speak a word. Kuna vitu labatarabasakata. Jandaramasokotaya. Speak a word. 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 Speak a word about December. Speak a word. Speak a word. A voice of authority. A voice of authority. A voice of authority. A voice of authority.
A voice of authority, a voice of authority. Say, my Father, in the mighty name of Jesus. Say, my Father, in the mighty name of Jesus. A voice of authority. Sauti yenye mamlaka kwenye kinywa changu. Mimi ndiye Joshua. Ile sauti yenye mamlaka. Ili nikanyage maji. Ili tukanyage maji. Mahali popote sauti ya mamlaka ilipozuiliwa, Disemba itazuiliwa. Disemba itazuiliwa. Disemba itazuiliwa. Disemba itazuiliwa. Let me tell you something. There is an inner voice. Kulikuwa kuna sauti ya ndani ya Joshua. Ndio maana akawaambia makuhani, tukanyage sasa, tukanyage sasa, tukanyage sasa. Mungu anaziibua sauti za ndani zilizokuwa zimezuiliwa. Mungu anaziibua hizo sauti. Mungu ana restore the voice. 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 Where is your voice? Where is your voice? Where is your voice? Where is your voice? Speak out, speak out. Mungu anarejesha your voice. Mungu anarejesha your voice. Where is your voice? Where is your voice? Where is your voice about the victory? Where is your voice about the victory? Where is your voice about the victory? Where is your voice? Listen to me. I wish such you could understand this. You have the inner voice. Una sauti ya ndani ambayo hiyo ya ndani ikipigwa hauwezi ukapata ushindi. So the enemy siku zote ukimbilia kuipiga sauti ya ndani ili ushindwe kukanyaga. Unaweza ukawa uko tayari kukanyaga maji ili mto Jordan ugawanyike iwe pawe pakavu upite, lakini sauti ya ndani ikidhibitiwa hauwezi ukakanyaga. I command your inner voice. I command your inner voice to come out. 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 Where is your voice? Sauti yako ya ndani iko wapi? Na iamuru irejee. Sauti ya ndani iweze kusikika. Sauti ya ndani iweze kusikika. Sauti ya ndani iweze kusikika. Yoshua, kabila 12 zinasubiria hiyo sauti. Kabila 12 zinasubiria hiyo sauti. Yoshua, kabila 12 za Israeli zinasubiria hiyo sauti. Ofisini kwako anayesubiria hiyo sauti. Kwenye familia yako anayesubiria hiyo sauti. Kila mtu anayo sauti ya ndani iliyobeba victory, iliyobeba ushindi. By the forobotara, ninaiita sauti yako ya ndani. Ninaiita sauti yako ya ndani. Ninaiita sauti yako ya ndani Disemba. Naiita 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 hiyo sauti yako ya ndani. Naiita hiyo sauti yako ya ndani. Naiita hiyo sauti yako ya ndani. Itakwambia kanyaga kila mahali. Hiyo sauti itakupa ujasiri. Hiyo sauti itabadilisha your situation. Hiyo sauti itabadilisha mazingira. Hiyo sauti itabadilisha mazingira. Go far, go far. That voice, that voice, that voice, that voice. Tulia kimya hapo ulipo. My God. Mlioko kwenye viti, make sure umesimama. Kuna kitu Mungu anakifanya. Mlioko kwenye viti, make sure umesimama. Kuna kitu Mungu anakifanya. I don't know. Lakini ameniambia kuna kitu anakifanya kwenye sauti zetu za ndani. Mwana mpotevu aliishinda aibu, akuanza kukanyaga na kurudi kwa babake. The inner voice, sauti ya ndani ikamwambia mwana mpotevu, ni watumishi wangapi kwa baba yako wanakula na kusaza? Maandiko yanasema ndipo akafikiri sana moyoni mwake, akasema ni watumishi wangapi wako baba yangu Kuna watu sauti ya ndani inawatengenezea decision. Kuna watu wamefungwa kwa sababu ya maamuzi. Na December is the month ambapo Mungu anataka ufanye maamuzi itakosababisha ukanyage kwenye mto Jordan. December kuna watu, kuna maamuzi yatafanyika ili ukanyage kwenye mto Jordan. Hiyo sauti Mungu anarestore, hiyo sauti Mungu anairejesha. The inner voice, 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 the inner voice. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Kuna watu wanne. Kuna watu wanne. Kuna watu wanne. Hawa ni wakina Joshua waliocheleweshwa kwa muda mrefu sana kwa sababu ya the inner voice, kwa sababu ya sauti ya ndani. Kila siku imekuwa inawaonyesha you cannot make it. Kila siku imekuwa inakwambia huwezi. Mungu ananiambia hawa watu Disemba wanatakiwa wafungue new chapters. Mungu ananiambia hawa watu Disemba wanatakiwa wafungue new chapters. Mungu ananiambia hawa watu Disemba, Disemba, Disemba. Here we are, December. Father, nikazifungue hizo karatasi Disemba. Nikafungue hizo kurasa Disemba. Nikafungue hivyo vitabu Disemba. Nikasanda ramanda Disemba. Ringandara Disemba, December Lord, December my Father. December my Lord. December. December. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. December, December. Zile ndoto za kushindwa zinaondoka. Sababu mtu ambaye anakuambia you are going to make it. Mtu ambaye anakuambia this is your time. Mtu ambaye anakuambia this is your time. This is your time ya kukanyaga. Mtu ambaye anakuambia huu ni muda wa kukanyaga. Sema kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, ule udhihirisho wa Mungu, ule udhihirisho wa Mungu. Sema ule udhihirisho wa Mungu utembee na mimi Disemba, utembee na mimi Disemba. Sema udhihirisho wa Mungu, udhihirisho wa Mungu, udhihirisho wa Mungu. Sema raba, sema mto Jordan kauka sasa. Piga hatua moja mbele yako. Sema na kanyaga. Hatua ya kwanza, sema na kanyaga. Hatua ya pili, sema na kanyaga. Hatua ya tatu, sema na kanyaga. Hatua ya nne, sema na kanyaga. Hatua ya tano, sema na kanyaga. Hatua ya sita, sema na kanyaga. Hatua ya saba, sema na kanyaga. Hatua ya nane, hatua ya tisa, hatua ya 10, hatua ya 11, hatua ya 12. Naona Jordan inagawanyika sasa. I see the rebata. Tumefanya prophetic symbol, tumefanya alama ya kinabii. Naiona Jordan inagawanyika, Jordan inagawanyika, Jordan yako inagawanyika, Jordan yako inagawanyika, Jordan yako inagawanyika. Naiona Jordan yako inagawanyika, inagawanyika, inagawanyika. Go far, go far, go far, inagawanyika. Sanduku la agano limebebwa. Naiona Jordan yako inagawanyika, Jordan inagawanyika, Jordan inagawanyika. Kiri Jordan yako kugawanyika, kiri Jordan yako kugawanyika, kiri Jordan yako kugawanyika, kiri Jordan kugawanyika, kiri Jordan kugawanyika, kiri Jordan kugawanyika, kiri Jordan yako kugawanyika, kiri Jordan yako kugawanyika, kiri Jordan yako kugawanyika. My Jesus, my Father, my Father, listen to me very careful. Haya matamko unaoenda kutamka sasa Make sure you receive your portion. Make sure you receive your portion. Make sure unakamata sehemu yako. Make sure unakamata sehemu yako. Disemba, kuna ujasiri Mungu anatutengenezea Disemba. Na huu ujasiri ambao Mungu anatutengenezea Disemba ni kwa sababu mto Jordan, maji ya kwenye mto Jordan yatagawanyika mara mbili. Joshua anapewa responsibility ya kuongoza Israel. Lakini kwa sababu there was no any miracle before, kwa sababu hapakuwa na muujiza wowote kabla, kuna ujasiri Joshua hakuwa nao. Lakini siku aliwaambia makuhani, tutokeni kwenye hema, bebeni sanduku, tunakanyaga mto Jordan. Wako walioweka doubt, wako walioweka mashaka na wasiwasi, lakini Joshua sauti yake ya ndani ilimwambia una overcome this challenge. Kuna watu, kuna sauti itakuwa inakwambia Disemba ya kwamba unapasua, na utakapokuwa unakanyaga utajikuta unavuka in the mighty name of Jesus. Disemba kuna testimonies ambazo tutakuwa nazo, kuna miujiza tutakuwa nayo. Ni kwa sababu Mungu anataka atupe ujasiri mbele ya watu waliotuzunguka, mbele ya mazingira yanayotuzunguka. Ikanda ramasakatara, korimanda rabatara, korimando robo sakata. Joshua anawaambia tukanyage, maji yakagawanyika mara mbili, Israeli wakavuka. Walipomaliza kuvuka, ndipo mto ukarudi kama ulivyokuwa. Kuna watu hawajawahi kuheshimu kilichomo ndani yako. Kuna watu hawajawahi kukupa kipaumbele, lakini Disemba Mungu anakupa ujasiri wa matendo makubwa kuambatana pamoja na wewe. Na matendo makubwa yanapoambatana pamoja na wewe, kuna mabadiliko yatakayotokea in the mighty name of Jesus. I see your new changes. I see your new changes. Naona mabadiliko mapya. Mabadiliko mapya Disemba. Mabadiliko mapya Disemba. Yoshua amepewa new season, lakini hakuna anayemwamini kikamilifu. Lakini after that testimony, baada ya ule ushuhuda ya kwamba kwa mara ya kwanza kwenye historia Jordan imegawanyika, watu wakaanza kumwamini Yoshua kuliko mara ya kwanza. Na mimi nakwambia Disemba, historia ambayo haijawahi kuandikwa ikaandikwa na wewe in the mighty name of Jesus. Kuna historia zinakuaga ni za marudio, lakini kuna historia zinakuaga sio za marudio. I send you today. I send you today. Leo ninakutuma ukaandike historia ambayo haina marudio. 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 Leo ninakutuma ukaandike historia ambayo haitajirudia tena. Na wewe ndio the first founder. Na wewe ndio mwandishi wa kwanza kwenye hiyo historia. Nasema kwenye hiyo ofisi ukaiandike hiyo historia. Kwenye hiyo biashara ukaiandike hiyo historia. Nyumbani kwenu ukaiandike hiyo historia. Nenda kaiandike hiyo historia. Hautaiandika kwa kalamu ya wino, utaiandika kwa kalamu ya uwepo wa Mungu. Maana yake hakuna atakayeifuta, hakuna atakayeiondoa. In the mighty name of Jesus. Listen to me. Kwa Yoshua, hofu ulikuwa ni mtego wake wa mauti, lakini Yoshua aka overcome. Yoshua akakanyaga akavuka. Hakuna hofu itakayotumaliza Disemba. Hakuna hofu itakayotumaliza Disemba.
Hear me in the mighty name of Jesus. Hear me in the mighty name of Jesus. No more fear December. No more fear December. Hakuna hofu itakayotusakama December. In the mighty name of Joshua alikuwa ni mwana wa Nuni. The history behind Joshua haikuwa kubwa sana. Haumuoni Joshua akiwa kwenye simulizi yoyote zaidi ya kuwa tu mwaminifu kwa Musa. Listen to me. Yamkini wanakuwa hauna experience, lakini hawakuwepo muda wote wakati unamsubiria Bwana. Yamkini walikuona wakakupuuzia, lakini Disemba Mungu anaenda ku upgrade your CV. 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 Mungu anaenda ku upgrade your CV kwa matendo makubwa na mazuri kuambatana pamoja na wewe. I speak joy in the mighty name of Jesus. I speak joy in the mighty name of Jesus. I speak joy in the mighty name of Jesus. I speak joy in the mighty name of Jesus. I speak joy in the mighty name of Jesus. I speak joy in the mighty name of Jesus. I speak joy in the mighty name of Jesus. December, I speak joy in the mighty name of Jesus. I speak joy in the mighty name of Jesus. Furaha ya Bwana ikawe nguvu zako. Furaha ya Bwana kwenye mifupa yako. Furaha ya Bwana kwenye mwili wako. December. Listen to me. Hata wazee wa Israeli hawakuamini kama Jordan inaweza kugawanyika. Lakini Yoshua aliamini. Sauti ya ndani iliyowekwa na Mungu haiwezi kumdisappoint. Haiwezi kumjeruhi na kumuumiza. Na mimi nasema the voice inside you, sauti yako ya ndani inasema Disemba hakuna lisilowezekana, hakuna lisilowezekana, hakuna lisilowezekana. I say December, nothing is impossible. Nothing is impossible. Nothing is impossible. December. December. Tukifika December, kuna watu wanaiogopa December. Wanasema kuna mipango sijaikamilisha December ndio hiyo. Nasema we Mungu anakupa the new language concern December. Receive the new language concern December. Receive the new language concern December. Pokea sauti mpya juu ya December. Pokea sauti mpya juu ya December. Lugha yako Disemba itakuwa tofauti. Lugha yako Disemba itakuwa tofauti. Lugha yako Disemba itakuwa tofauti. Yeah. Hatutaongea kama wao, tutaongea kwa lugha tofauti. Hatutalia kama wao, hatutalia kama wao. Disemba hatutalia kwa uchungu, tutalia kwa furaha. Kilio cha mwenye haki ni usiku. Tumetembea Januari mpaka Novemba. Disemba tunatembea kwa furaha. Disemba ni mapambazuko yako. I speak you down, you down. Disemba ni mapambazuko yako. Disemba ni mapambazuko yako. Ilikuwa ni mapambazuko ya asubuhi. Ilikuwa ni mapambazuko ya asubuhi. Ndipo Sauli alimwagiwa mafuta na Samueli. Wacha Disemba hii mafuta ya Bwana yawe juu yetu. Mafuta ya Bwana yawe ndani yetu. Nasema Disemba ndio mapambazuko yako. Disemba ndio mapambazuko yangu. I speak new mapambazuko. New down, new down, new down. My Jesus. Sauli alienda kutafuta mwanapunda aliyepotea. Lakini kumbe Sauli ndio Mungu anataka aandike the new history ambayo haijawahi kuandikwa mahali popote. Wakati mzee Kushi anamtuma Sauli mtoto wake aliyempenda, sauti ya ndani ilikuwa inamwambia Sauli go. Sauti ya ndani ilikuwa inamwambia Sauli nenda. Sauli akachukua hatua. Nasema Disemba kuna hatua tutachukua, kuna marabatara tutachukua.
Lakini ndo tunaenda kukutana na Samueli. Maandiko yanasema Sauli akakutana na Samueli, akaambiwa mambo ya kwamba punda amepatikana. Lakini siku ya Sauli kuondoka, huyu mzee Samueli akamwamsha Sauli mapema. Maandiko yanasema ilikuwa ni muda wa mapambazuko, maana yake ndio ilikuwa wakati wa siku mpya kuamuliwa, majira mapya kuamuliwa. Akamweka pembeni, akamwagia mafuta, akamwambia go back home, rudi nyumbani kwenu. Ulikuja kutafuta punda, lakini unaondoka ukiwa you are a king, wewe ni mfalme. Na mimi nasema leo unaondoka kwenye nyumba hii ya ibada. Ulikuja ukiwa ni mtu wa kawaida, lakini unaondoka ukiwa na historia mpya ambayo si ya kawaida. Unaondoka ukiwa kwenye mapambazuko yako. Haya ni mapambazuko yako mapya. Nyota yako imetakasika Disemba. Nyota yako itang'aa gizani Disemba. Nyota yako itang'aa gizani Disemba. Disemba tutafunga hesabu ambazo hatujawahi kuzifunga mwaka mzima. Disemba tutafanya matukio ambayo hatujayafanya mwaka mzima. I prophesy about December. Nisikilize ardhi ya nchi yangu Disemba, damu zetu hautaziraba tena. Nisikilize ardhi ya baba yangu ya mama yangu, Disemba hautanizuia. December is the month of accumulation. In the month of accumulation. Ni mwezi ambao tutaona makusanyo na kuyatumia na kuyafurahia. Receive robo tarabatara. Naona mapambazuko yako mapya Disemba. Mapambazuko yako mapya Disemba. My Jesus. Yoshua kuvuka na Israeli kwenye mto Jordan yalikuwa ni mapambazuko mapya kwao. Yalikuwa ni mapambazuko mapya kwao. Ilikuwa ni wakati wa mapambazuko. Ndipo wale wakina Mariamu wakaenda kaburini, wakaambiwa mnatafutaje mtu aliye hai miongoni mwa waliokufa? Ulikuwa ni wakati wa mapambazuko. Na mimi nasema poverty itakapokutafuta haitakukuta. Magonjwa yakikutafuta hayatakukuta. Kufukuzwa kazi kukikutafuta hawatakupata. Miscarriage ikikutafuta haitakupata. Chochote kikikutafuta ataambiwa anakutafutaje wakati ushatengeneza the new history. Wanakushana ramasatara imindilimanda rapota. I bless your December. I bless your December. I bless your December in the mighty name of Jesus. You can take your offering. Kama una bahasha, utampa bahasha. Mloko mbele za mkalori. Kesho tuna ibada yetu.